Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 tuliweza kushuhudia moja ya mchezo safi sana ambao uliweza kufanyika katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Namungo wakiwa wenyeji dhidi ya timu ya soka ya Young Africa Football Club. Kwa upande mwingine, mchezo huo uliweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kupata goli kutoka katika kona ambayo iliweza kupigwa na kisha mchezaji Yacouba Sogne aliweza kumalizia kwa kichwa, lakini mwamuzi line 1, yani mshika kibendera, aliweza kuamuru na kusema kwamba mpira huo ulikuwa umetoka nje. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli aliloshinda Yacouba si goli la halali na likaweza kukataliwa. Mchezo huo uliweza kuingiwa na fujo kwa sababu tuliweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa Yanga waliweza kuingia uwanjani, wachezaji ambao walikuwa sabu, na mashabiki wa Yanga waliweza kurusha machupa ya maji kwa waamuzi. Tendo hili lishawahi kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Gwambina, ambapo tuliweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango naye kwa upande wake aliweza kushinda goli, kisha tukashuhudia mwamuzi line 1 naye akaweza kulikataa goli ambalo alishinda Joshua Onyango kutoka katika kona ambayo alipiga Clatous Chama. Lakini turudi kwa tukio ambalo limefanyika kwa Yanga. Basi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa tamko zito na kutoa hukumu kwa vitendo ambavyo viliweza kujitokeza kwa mwamuzi na kwa mashabiki wa Yanga kurusha machupa ya maji, bila kusahau kwa wachezaji wa Yanga ambao waliweza kuingia uwanjani. Unavyoambiwa TFF wameweza kutoa tamko na taarifa kwa umma ambapo mechi namba 257 Namungo dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Barua inasema hivi: timu ya Young Africa imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la timu hiyo kuingia uwanjani kupitia mlango wa washabiki badala ya mlango maalum wa kuingilia timu, hali iliyoleta mkanganyiko na taharuki ambayo ilisababisha baadhi ya washabiki waingie uwanjani bila kulipa kiingilio. Pia washabiki wanaoaminika kuwa ni wa Yanga walirusha chupa za maji kuwalenga waamuzi na kutoa lugha za matusi baada ya mchezo huo kumalizika. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Mei 15, 2021 kwenye uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati imemwadhibu mwamuzi msaidizi namba 1 Bwana Abdulaziz Ali kwa kumuondoa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo namba 257 baina ya Namungo Football Club na Yanga African Soccer Club. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 40 kifungu cha kwanza kipengele cha 2.1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kamati inawakumbusha waamuzi wote kuwa makini zaidi katika mechi za kuelekea mwishoni mwa msimu wa ligi 2021. Tunaona kwa upande mwingine hii ndiyo hukumu ambayo TFF wameweza kuitoa kwa matukio hayo matatu ambayo yameweza kujitokeza. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tutakwenda kuishuhudia timu ya soka ya Yanga wakiwa mkoani Dodoma, watakwenda kucheza na JKT Tanzania. Dondosha maoni yako, ni nini kinachowafanya waamuzi kutoa maamuzi mabaya katika mechi hizi za ligi kuu? Kwa sababu tukio hili linajirudia. Tulishuhudia katika mkoa ule wa Mwanza, Simba wakicheza na Gwambina, tukio kama hili liliweza kujitokeza, na katika Yanga vile vile limeweza kujitokeza. Dondosha maoni yako, unaongelea vipi tukio hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.